Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka yuko ange kule, atakuwa anatupasha mengi ambayo yanaendelea kuhusiana na bunge kufunguliwa. Lakini mbali na hayo ni kwamba kuna maadhimisho ya siku ya moyo duniani, na nimeona kauli mbiu pale Kudaka ni kwamba moyo kwa moyo, tumia moyo kushughulikia moyo. Sijui sherehe na siku hii inaadhimishwa namna gani katika kaunti hii ya Uasin Gishu? Kudaka.
Na asante sana Lofty, na ulivyosema ni kwamba leo ni siku ya kuadhimisha siku ya moyo ulimwenguni, na tayari nishamaliza kufanya vipimo vya kujua kama moyo wangu uko sawa ama sio. Na tangu asubuhi kumekuwa na shughuli kama hiyo ikiendelea hapa, na mpaka sasa pia bado inaendelea. Watu wanapimwa, wanajua hali zao jinsi walivyo. Na hapa ni Fountain ambapo shughuli hiyo imeanza mapema. Kumekuwa na wataalamu na pia wenyeji wakitembea mjini hapa hivi ili kutoa hamasa kuhusu mambo ya moyo ulimwenguni. Na bila kuongea tu mengi, tazungumza na mtaalamu mmoja hapa tuelezee jinsi hali ilivyo nchini. Je, unaitwaje? Na tuambie tu kwa leo, je, kuna maana gani ya siku hii?
Okay, sorry. Kwa jina naitwa Dr. Akwanalo Constantine. Nafanya kazi Moi Teaching and Referral na pia Fountain Healthcare Hospital. Na siku hii, siku ya moyo, ni siku muhimu kwa dunia, kwa ulimwengu mzima, kwa sababu magonjwa ya moyo au maradhi ambayo yanatatiza moyo ndiyo yanaleta maafa makubwa kote duniani, nchini Afrika na pia hapa nchini Kenya.
Labda kati ya watoto na watu wazima, nani ambao wanaathirika zaidi na shida hii?
Aha. Shida hii haswa huwa inaathirisha watu wazima. Kwa upande wa wanaume tunasema wakiwa na miaka 55 kwenda juu, upande wa wanawake tunasema wakiwa na miaka 65 kwenda juu, hawa haswa ndio wanapata magonjwa haya. Lakini jinsi tunavyoendelea kuwa ile tunaita developed worlds, magonjwa haya yanaanza kuathiri watu ambao wako na miaka ya chini, hasa kuanzia miaka 30 na kwenda juu. Wanaanza kupata magonjwa ya sukari, ya kisukari, ya msukumo wa damu ambayo inazidisha maafa kutokana na magonjwa ya moyo.
Mtu anafaa kupima labda mara ngapi kwa mwaka ama kwa mwezi, daktari?
Kama hauna haya magonjwa, ile tunasema well check up, nitakana kila mwaka at least uende kwa hospitali wapime sukari, wapime pressure yako, wapime uzito, wajue ile kitu tunaita kiwango cha uzito, obesity, iko namna gani. Okay, mara moja kwa mwaka.
Na je, kuna wataalamu ambao wanatosha kushughulikia swala hili, matatizo haya ya moyo labda nchini?
Okay, so kuna wataalamu tuseme wa kutosha wa kusaidia Wakenya wasipate magonjwa haya, ile tunaita prevention. Na hiyo ndiyo muhimu kabisa. Tukingojea tupate magonjwa tayari tumechelewa. Na kama mtu anapata complication ya haya magonjwa, ndio kuna wataalamu nchini ambao wanashughulikia haya maradhi ya moyo katika hospitali kadhaa nchini. Tukianzia hapa Eldoret kuna hospitali kubwa ya rufaa ya Moi Teaching and Referral, ya Kenyatta na zile za private huko jijini Nairobi.
Na je, labda gharama ya upasuaji daktari, mambo ya NHIF inagharamia ama inakuwa namna gani?
Okay. Upande wa gharama ndio magonjwa ya moyo yana gharama kubwa, ndio tunasema ni muhimu kuzuia, tusingojee haya magonjwa yatupate. Wakati mtu anapata magonjwa haya anahitaji kutumia madawa kila siku. Hiyo ni gharama kubwa hasa kwa jamii nyingi katika nchi hii. Na kama kuna complication na mtu anahitaji kwenda upasuaji, gharama tena pia ni bei ghali. Ndio NHIF inajizatiti na kusaidia pakubwa kushughulikia wagonjwa ambao wanahitaji matibabu, lakini bado tunapata kuna gharama kubwa ambayo mgonjwa ataendelea kujitegemea mwenyewe.
Umezungumza namna labda namna kuzuia. Je, ni mbinu kama gani ambazo tunafaa kututumie ndiposa tuzuie tusipate shida kama hizi daktari?
Asante. Kuzuia ni muhimu kabisa, na cha kwanza ni kuangalia maisha yako vile yako. Upande wa chakula tunahimiza watu wale chakula ambacho hakizidishi sukari, hakizidishi Pressure hakizidishi mwili kunenepa. So chakula cha aina hii ni kama chakula ambacho kiko na mboga kwa wingi, tunasema mara mbili kwa
Naam, huko ni Eldoret katika shughuli hizi za kuadhimisha siku ya maradhi ya moyo. Wajuzi wa maneno na vile vile wanafalsafa wanasema moyo ni wa kusukuma damu, si wa kupenda. Sijui kama Kudaka atakubaliana na mimi, lakini baadaye atakuwa anatujuza moja kwa moja.